Uliza maeneo mengine na ambapo muungano wa wachungaji umeunga mkono sera mpya zilizopendekezwa na NACADA kuhusu udhibiti wa matumizi ya pombe na dawa za kulevya. Wachungaji hao wanasema kwamba hatua hizo ni muhimu katika kuokoa familia za Wakenya hasa vijana dhidi ya janga la uraibu wa mihadarati. Muungano wa APEC unasema umekuwa mstari wa mbele kushuhudia namna uraibu wa pombe na dawa za kulevya unavyoharibu maisha na familia nyingi kote nchini. Sera mpya za NACADA ambazo APEC inazisifia zinapendekeza kupandisha umri wa kisheria wa unywaji wa pombe hadi miaka 21 pamoja na kupiga marufuku uuzaji wa pombe katika maeneo yanayotembelewa na watoto kama maduka makubwa na mbuga. Kwa APEC, haya ni matumaini mapya ya taifa linalokumbwa na changamoto ya afya ya akili na kupoteza mwelekeo wa kizazi. Kwa sasa APEC inatoa wito kwa viongozi wote, wazazi na jamii kwa ujumla kuunga mkono utekelezaji wa sera hizi za NACADA ili kulinda vizazi vya sasa na vijavyo.
Association of Pentecostal and Evangelical Clergy of Kenya. APEC commends NACADA's policies for calls for bold to save Kenyans' families from alcohol scourge. Nairobi, Kenya. The Association of the Pentecostal and Evangelical Clergy of Kenya, APEC, today issue a press statement in support of the new policy launched by the government, National Authority for the Campaign Against Alcohol and Drug Abuse, NACADA, for the prevention, management, and control of alcohol and drug abuse in Kenya. APEC views these policies as crucial and recommendable step in the right direction to address the devastating impact of alcohol addiction on the nation's family and youth. For years, APEC has witnessed firsthand the untold havoc and alcohol addiction has wrecked Kenya's families. We have seen the tragic consequences in our homes and communities, including mental illness and despair, the psychological toll on individual and family grappling with addiction is immense, leading to mental health crisis and a breakdown of hope. Step, and it is now our collective responsibility to ensure that these policies are implemented with vigor and integrity.
Namna tukiachana na taarifa hiyo.